Kuzuia kupoteza uwezo wa kusikia au kuwa kiziwi kwa mtu mzima, nini kifanyike? Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi kuepuka kutumia dawa bila kuandikiwa na mtoa huduma za afya. Matumizi holela ya dawa pia kwa kiasi kikubwa yanachangia tatizo hili la watu kupoteza uwezo wa kusikia au kuwa kiziwi. Mganga mkuu wa serikali yuko hapa, anaweza akaeleza baadhi ya dawa ambazo ukizitumia, na tunaye medical officer in charge wetu pia, tunaye daktari bingwa pia ataeleza. Kuna baadhi ya dawa tunajua kabisa tuepuke kutumia hizo dawa ili kuepuka pia kupata tatizo hili la kupoteza uwezo wa kusikia au kuwa kiziwi kwa mtu mzima. Lakini pia tunahimiza Watanzania kuepuka kukaa mara kwa mara na kwa muda mrefu kwenye sehemu zenye kelele. Nataka kukiri hili ni tatizo kubwa sana Tanzania sasa hivi. Na tunashukuru kwamba wenzetu ofisi ya makamu wa rais wanaoshughulikia na mazingira na baraza la mazingira NEMC wanajitahidi, lakini limekuwa ni tatizo sugu. Kwa hiyo tuliwahi kulishughulikia kama ofisi ya makamu wa rais mazingira, lakini kama waziri wa afya kwa kweli linanipa kwa Kiswahili alarm, ni jambo ambalo kwa kweli halileti, linatoa sijui nitumie neno gani. Hata linanipa viashiria kwa kweli. Sasa hivi maeneo yetu ya mitaani kunapigwa miziki mikubwa kwa sauti kubwa sana. Watu hawalali tena. Sasa mziki ule unapigwa mpaka saa 8, mpaka saa 9 usiku, mpaka saa 10 usiku, alfajiri. Kwa hiyo tutakaa na wenzetu wa ofisi ya makamu wa rais mazingira ili kuweza pia kuhakikisha kwamba tunaepusha maeneo ya nyumbani au karibu na makazi ya watu kupigwa miziki ya kwa sauti kubwa. Lakini pia sasa wakati inapigwa, tunaomba sana Watanzania wajitahidi kuepuka kukaa sehemu kwa muda mrefu ambapo kuna kelele nyingi. Na hili la kelele katika mabaa, katika manaiti club na nyumba mbalimbali za burudani halichangii tu tatizo hili la kufanya wananchi kupoteza uwezo wa kusikia au kuwa viziwi, lakini pia linaleta matatizo mengine ya afya ya akili, frustrations. Watu hawalali, anafika asubuhi ameamka amechoka kwa sababu ya kelele zilizopitiliza. Kwa hiyo hili ni ahadi kwenu wanahabari, tutakaa na wenzetu wa ofisi ya makamu wa rais, na tulishaanza kukaa, nakumbuka wakati nipo ofisi ya makamu wa rais na waziri wa afya Dr. Dorothy Gwajima. Kwa hiyo tulikaa, lakini bado hatujakuja na maelekezo mahususi, kwa hiyo tutakuja nayo. Lakini jingine ambalo ni washauri wa Tanzania ni kuepuka kusikiliza kwa sauti kubwa na kwa muda mrefu kwa kutumia hizi spika za masikioni. Nadhani ndio jina zuri, spika za masikioni. Na kwenye hili nitoe rai kwa vijana kuepuka matumizi ya kupitiliza ya spika za masikioni, na kama unasikiliza basi usizidi 60% ya uwezo wa ile spika yako. Lakini tuwaepushe sana watoto wadogo kuwawekea hizi spika za masikioni, kusikiliza mziki au kusikiliza game au kuongea na watu wazima. Kwa kweli nataka kukiri, tusipochukua hatua madhubuti kila mmoja wetu, tunakwenda kujenga tatizo, taifa ambalo litakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wamepoteza uwezo wa kusikia, lakini pia tunaenda kuongeza idadi ya Watanzania ambao wanapata changamoto za kusikia au wanakuwa viziwi. Na ukiangalia kuna zile kuna hawa wenye matatizo ya kutosikia kutokana na kuzaliwa, lakini kwa kiasi kikubwa mengi kama nilivyosema awali yanachangiwa na mtindo au mfumo wetu wa maisha. Kwa hiyo ni lazima pia tubadilike. Na nimalize kwa kusema na wadau, tutahakikisha kwamba watumishi wetu wa afya katika ngazi zote, hususan katika ngazi za hospitali, kuanzia hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya pamoja na hospitali za mikoa pamoja na maalumu, wanapewa mafunzo maalumu ya namna ya kuwahudumia wagonjwa wenye matatizo ya usikivu. Lakini pia tutajitahidi, amesema Dr. Fatma hapa, ndio maana nimemuuliza ni shilingi ngapi fedha, wala sio nyingi. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunawekeza katika kununua vifaa tiba vya kisasa ili tuweze pia kutoa matibabu ambayo ni sahihi na kwa wakati.
Lakini pia tutahakikisha katika ngazi ya huduma, katika kutoaji huduma za afya ngazi ya msingi, hususan katika ngazi za vituo vya afya. Ndio maana tumesema mafunzo, angalau wale tunaweza tukawapa mafunzo wakaweza kutoa huduma zile za awali kwa wananchi ambao wana matatizo haya ya kupoteza uwezo wa kusikia au wana matatizo ya kutosikia. Lakini jingine kwenye hospitali za rufaa za mikoa, nafurahi sana Dr. Fatma amesema tuliona hazikuwepo hizi huduma katika ngazi ya hospitali za rufaa za mikoa. Kwa hiyo wakati tupo wizarani awamu ya 5 tukasema tunataka kila hospitali ya rufaa ya mkoa angalau kuwa pia na madaktari bingwa wa masuala ya masikio, koo na pua. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba tuna madaktari bingwa wawili hapa Amana, lakini bado ni wachache nikiangalia na mzigo wa kazi. Kwa hiyo tutajitahidi pia kuongeza idadi ya madaktari bingwa, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha hospitali zote 28 za rufaa za mikoa zina madaktari bingwa wa masuala wa magonjwa haya ya masikio, pua na koo. Jingine ni kama nilivyosema awali ni kufanya tafiti mbalimbali ambazo zitasaidia kuboresha huduma za kuzuia au kudhibiti magonjwa hayo yanasababisha kupotea kwa usikivu kwa watu wazima na watoto. Na la kwanza ambalo nimemwagiza mganga mkuu wa serikali hapa ni lazima tupate tafiti ya kujua hali halisi ya tatizo, ya ukubwa wa tatizo hili, badala ya kusema tu 5% ya watu, tupate sasa accurate data kwa kutumia, labda tunaweza tukaenda kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa zote tukaangalia wagonjwa ambao wamehudhuria ENT clinic tukapata, au tukafanya population based survey. Kwa hili ni jambo kubwa, mnaweza mkatumia ya wagonjwa au mtukatumia population based survey.
Lakini tunapokuwa tunazitumia zinasababisha athari kwenye masikio.
Jingine
Kwenye masikio yetu ukiangalia kuna vinyweleo. Kazi mojawapo ya vinyweleo ni kutoa uchafu ndani ya sikio. Ule tunaoita uchafu, actually ile ni wax ambayo inakuwa inatengenezwa sikio kwa ajili ya kulikinga sikio. Vile vinyweleo huwa vinatembea katika unidirection. Kwa hiyo vinavyokuwa vinakwenda vinafanya ile wax itoke ambayo kazi yake ni kutoa uchafu. Sasa cotton buds unapotumia kwanza inaenda kutoa. Kwa hiyo inaharibu ile hali ya asili ya sikio ambayo inasababisha ule uchafu unapokuwa ukizalishwa unajikusanya ndani ya sikio. Na ukichunguza kitu kingine, saizi ya sikio na ile cotton bud ni kama zinakuwa zinafanana. Kwa hiyo unapoingiza cotton bud unausukuma ule uchafu ndani, halafu ule unaobaki pembeni ndio unaokuwa unatoka nao. Kwa hiyo kama uchafu ni mwingi ni kwamba unaupeleka, kila unaposafisha unapeleka mwingi, unatoa kidogo. Kwa hiyo with time sikio linaziba uchafu.
Sasa kwa nini zimetengenezwa?
Ukiziangalia zimeandikwa cotton buds, sio za kusafishia masikio.
Ni za nini?
Zile ni multipurpose. Unaweza ukazichukua, unaweza ukasafishia vipua na visehemu kama pembeni ya masikio huko ambapo huwezi kufika, lakini ndani ya sikio ushauri ni kwamba hakutakiwi kuingizwa kitu chochote.
Nasikia jamani, naomba urudie tena hiyo statement Dr. Fatma.
Sikio halitakiwi kuingizwa kitu chochote.
Na mimi ndo napenda.
Sawa ndugu zangu, sababu tunakuwa tumesha zoesha ile hali ya kuingiza na kutoa, halafu tumeshaharibu ule uhalisia wenyewe wa sikio. Ndio maana tunapata hiyo hali, ukiachana na maradhi ambayo yako pale yanasababisha ile hali. Kwa hiyo ukiona ile hali imezidi, tunashauri ni vizuri ukaja hospitali, ukafanyiwa uchunguzi, ukapewa ushauri. Unaposafisha mara kwa mara, mara nyingi mgonjwa anakuja ni kweli ana tatizo la kuwashwa. Ukimwangalia hana vinyweleo, sikio ni kavu sana na mpaka linaanza kufanya vigamba, kwa sababu sasa ile wax ikitolewa kwa ajili ya kulainisha sikio na kutoa ule uchafu inakuwa haipo. Kwa ile self protection ya sikio, yani ile kinga yenyewe ya sikio kwa vitu ambavyo vinatoka nje inakuwa haipo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tusiweke kitu chochote masikioni. Hata tunapooga kuna wale ambao tunapenda kuingiza maji masikioni.
Unaingiza kabisa, unasafisha, alafu yale maji nayo yakikaa baada ya muda yanakuja yanaleta madhara kama hayakukaushwa. Unaweza ukaja ukawa una fungus za masikio, ukawa unajiuliza umepata wapi, unaishi peke yako, kumbe ni yale maji na zile sabuni ambazo unazitia zimeoza, zina change, zinakuja kutengeneza fungus. Kwa hiyo tusitie kitu chochote masikioni.
Sawa.